Mambo vipi? So wakati unatengeneza video zako za Instagram au mitandao yako ya kijamii, kuna vitu ambavyo unabidi uvizingatie ili video yako iwe nzuri. So leo nitakupa mambo ya kuzingatia ili wakati unatengeneza video yako iwe ni real, hiyo ni kwa sababu ya YouTube, hiyo ni kwa sababu ya blog post yako. Zingatia vitu hivi hapa kutengeneza video nzuri zaidi. Cha kwanza, wakati unashoot video, zingatia location. Location lazima iwe nzuri, kwa sababu unaweza kuwa una bidhaa nzuri au una kitu kizuri unataka kukionyesha, lakini location uliochagua ikawa sio nzuri. Zingatia location, background yako. Na video nzuri inapendeza ukiwa umesogea mbali, background iko nyuma kidogo, sio kama mimi, iwe mbali kidogo, kwa sababu ya kuweza kudisplay vitu vya kwenye background na kuweza kutengeneza taswira nzuri wakati mtu anatazama video yako. So zingatia katika location. Na location, you don't even need to have a big location. Unaona kama hapa you can even switch. Kama unauza nguo, unaweza kutengeneza tu ka sehemu kadogo kupiga picha, kuweka wall frame zako ambazo mtu akiangalia picha yako ama video yako inamvutia zaidi. So location is very very important. Number 2, wakati unatengeneza video yako, jitahidi mwanga. Mwanga, kama mimi ukiona hapa, nataka nikuonyeshe, mimi natumia ring light, mwanga huu ring light. So mwanga ni mzuri, muhimu kwa sababu kitu unachokionyesha au kitu unachokiportray lazima kionekane. So jitahidi upate mwanga, kwa sababu ukitegemea mwanga huu wa natural light, hata nikuonyeshe natural light. This is natural light. Now you see the difference, eh? Na nikiwasha, you see the difference as well. So see, that's why you need a quality light. Sababu na light ziko za aina nyingi sana. Kuna ring light na kuna zile ambazo hazina nuru, yani hawezi kuona na yani ni unaona mwanga tu. Zile hazitumiagi nuru ya kawaida, inatumia takwambia kitaalamu inaitwaje, lakini you need mwanga. So la kwanza location iwe nzuri, cha pili lazima kuwe na mwanga. Cha tatu ambacho ni cha muhimu cha kawaida, leo hii video nakutengeneza kawaida kabisa ili unielewe. Cha kawaida kabisa, lazima kamera yako, so unatumia kamera ya simu kama hivi, hakikisha umefuta lenzi, futa lenzi in a way iweze kuonyesha video vizuri, kwa sababu usipofuta lenzi vizuri, kitu unachokishuti hakitaleta maana, hakitaleta maana hata kidogo. Hivyo jitahidi sana uwe pia kwenye kamera yako umefuta kamera lenzi vizuri. Futa na tissue, futa na nguo, lakini hakikisha haina mafuta mafuta, ili wakati unashoot video yako iweze kuonekana vizuri. Na kingine, wakati una shoot, zingatia sauti. Sauti ni muhimu sana. Unaona mimi natumia waya huu na mic ile ya kusimama kwenye meza na mic ile ya kuvaa tu bila kuonekana. So sauti ni muhimu sana kwa sababu sauti inaonyesha message yako inafika, inasikika vizuri. Kwa sababu kumbuka yote tisa, kama dhumuni au lengo la video yako halitafikia watu vizuri, ina maana utafeli. So tukumbushane, jambo la kwanza, jitahidi location yako unaoshutia. Cha pili, jitahidi mwanga. Cha tatu, jitahidi sauti. Na cha nne, jitahidi kamera yako isiwe na ukungu au isiwe na mafuta mafuta, ili unaposhuti video yako ionekane. Na kwa wale wanaoulizia stendi za kamera, unaweza lazima utafute stand ya kushika. Kama hapa mimi nazungumza, nimeweka hiyo, nimeweka kwenye stendi. Kwa hiyo sina haja kwenda kwenye stendi kila saa au kujishikia mwenyewe au kujipiga kama selfie. Kwa hiyo picha ukitaka kuniona mzima unaweza ukaniona mzima. Nikiamua naweza nikaishika mkononi, lakini jitahidi pia upate stendi. Na stendi nyingi siku hizi zinakuja na remote. Kwa hiyo unaweza ukaweka simu yako kule uka control kwa remote tu ikapiga picha ikarekodi video. So hivyo vitu vitano ukianza kuvizingatia hivyo, trust me, video zako zitakuwa nzuri zaidi, hasa video za mitandaoni. Na siku hizi mitandao inataka quality, high quality videos. Kwa hiyo kama hauna utengeneze video katika hizi taratibu, ina maana video zako zitakuwa hazina mwamko zaidi. Kwa hiyo jitahidi upate sehemu yenye mwanga, mwanga muhimu sana. Location iwe nzuri sana. Ukipata background white plain kama hivi, nzuri zaidi sana. Alafu unaweza ukainakshi nyuma ukaweka wall frame na kadhalika, lakini jitahidi upate white background, plain background. Alafu kingine, jitahidi kamera yako isiwe na ukungu. At least simu zetu za siku hizi zinaweza kukimbizana na kamera digital, lakini kama una digital camera pia ni nzuri zaidi, kwa sababu zile kamera ni kamera tu. Na mwanga uwe wa kutosha, alafu anza kushoot video zako. Nitakupa tutorials namna ya kushoot hizi video, lakini I hope now umejifunza vitu gani vinatakiwa ili uanze kushoot video zako zipendeze. Naitwa Duka Huru, hadi wakati mwingine, na mimi naondoka katika location yangu kama hivi.